A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma baadi, enyi watukufu Waislamu na nyote mliohudhuria katika hafla hii tukufu ya kielimu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niliyesimama hapa mbele yenu ni miongoni mwa wanafunzi wa madrasa hii ya Tambaza, na leo nitakumbusha hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, inna sidika yahdi ila albirri, hakika ya ukweli humwongoza mtu katika wema. Wa inna albirri yahdi ila aljanna, na hakika ya wema humwongoza mtu katika kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna arrajula la yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqa, na hakika ya mtu huwa akawa anasema ukweli mpaka akaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mkweli sana. Wa inna kadhiba yahdi ila alfujur, na hakika ya uongo humwongoza mtu katika uovu. Wa inna alfujur yahdi ila an-nar, na hakika ya uovu humwongoza mtu katika moto. Wa inna arrajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na hakika ya mtu huwa akawa anasema uongo mpaka akaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa ni mwongo sana. Hivyo tukufu Waislamu, tujipambe sana na sifa nzuri ya kusema ukweli na tujiepushe na sifa mbaya ya kusema uongo, ili tusalimike kesho siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa machache haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.